Jackson Group kama ambavyo imetangaza siku ya leo kwamba inaenda kuwasimamia, je, hii inaweza kutimiza ndoto za mabondia wengi kama ambavyo awali haikutimiza?
Obviously naona ni hivyo kwa sababu sisi maboksa bwana tunakuwa tunatumia nguvu kubwa sana kuiheshimisha nchi, lakini baadaye nchi ukishafika malengo, labda career yako imeisha kuweza kufanikiwa kufika ulipokuwa unapataka unapopaota, unakuwa huna thamani tena. Mfano mdogo tunao kwa mzee wetu Rashidi Matumla, kutokana na namna alivyoitumikia nchi, ilitakiwa sasa hivi asiwe bondia kwamba anaumwa anamtafuta nani amuombe dawa, anamtafuta. Hii inakuwa inadhalilisha sana, inaumiza na inaumiza zaidi kuona kuwa kuna kitu kikubwa umekifanya kwenye nchi na thamani yako haionekani. Kwa hivyo basi makampuni yanavyokuwa mengi yanawekeza katika boxing, yanafanya maboksa baadaye kuwa na mawazo mapana kwa sababu ya kufanya kazi na watu wenye fikra pana. Hii inafanya baadaye mtu baada ya kuacha career yake ya boxing anaweza kuwa CEO wa kampuni fulani ambayo chanzo chake ilitokana na yeye kutengeneza career yake vizuri ya boxing na kuonana na watu. Kwa hiyo naamini kwa Jackson Group kuamua kufanya kazi na sisi kama ndugu zao, kwa kuamini kuwa wanaweza kutusogeza kwa sababu nia zao ni safi na Mungu anawapa watu riziki ambao wote nia yao ni moja. Kwa hiyo mimi naamini kuna kwenda kutokea kitu kikubwa sana Novemba 13. Niambie Watanzania nimejiandaa vizuri na niko vizuri sana. Ya nitaonyesha mchezo tofauti ambao watu hawakutegemea pengine kuuona katika viwango vya maboksa wa Tanzania.
Pambano linalofuata ni dhidi ya huyo Muargentina. Je, pambano hili wewe kama unazungumziaje?
Argentina sio bondia wabaya, ni mabondia wazuri, lakini mimi huwa napenda kucheza na watu wazuri ili kujiona uzuri wangu mimi ni kiasi gani kwao. Kwa hiyo naamini changamoto zitakuwepo, lakini nitashinda katika kiwango ambacho watu hawajakitegemea. Nitampiga mtu kiasi kwamba hakuna malaika wala mtoto atakayekataa siku hiyo.
Na vipi kuhusiana na watu wengi wamekuwa kidauti kuhusiana na kupewa pointi? Pambano lako mara nyingi unakuwa unapewa pointi. Mwaka huu ama pambano linalofuata unaweza kutoa kwa raundi?
Kuridhisha watu ni mwisho usiofikwa. Huwezi kuridhisha kila mtu. Mara ya kwanza kupigana nilikuwa napenda kupiga watu knockout, watu wanasema bwana hajui ngumi, anatumia nguvu, ngumi zake hazina ladha. Baadaye unacheza boxing, wengine unawakwaza hivi na hivi. Kwa hiyo watu wawekeze akili yao katika fight yangu, waje waone kitu gani nitafanya. Mimi naamini nitafanya vizuri kwa sababu nina nguvu kubwa ya watu ambao wana matumaini na mimi. Hiyo tu.
Mkanda wa WBF ni mkanda mkubwa na ni taji ambalo linawezekana ndo mara ya kwanza kuleta wewe hapo Hassan Mwakinyo. Je, mataji mengine ambayo hayajafika nchini unatarajia kuyaleta?
Mimi naamini natumia nafasi kwa ukubwa wa kadri nilivyoipata. Kwa hiyo kama nitaweza kupata nafasi ya kucheza mkanda mwingine mkubwa duniani nao utakuja, kwa sababu kila siku kadri ninavyozidi kucheza ndivyo ninavyozidi kujifunza zaidi. Kwa hiyo naamini nitafika kwa sababu imani yangu iko hivyo, akili yangu inataka, moyo wangu unataka, watu wanaonisupport wanataka, na kila kitu changu ibaki Mungu tuna kadari zake.
Shukrani.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.